Ule kupata ajira, mimi si huwa nilikuwa sizungumza, nilikuwa nakuja kwa mama wa Dida hapa. Alikuwepo sasa hivi mdogo wako hapa. Tunamshukuru sana Diamond. Dida yani amebanwa sana, sio kimapenzi. Na Diamond kwa sababu ana ufunuo, unajua ni waeleze wana media, katika hii dunia kuna Mwenyezi Mungu anaweza akakuleta duniani akakushusha akakupa karama fulani. Diamond ana karama na hamwezi mkazifuta. Sasa nyinyi mko vizuri kweli, mtoto kazaliwa kalelewa na wazazi kila siku Pididi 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 Pididi. How the Pididi? Pididi ni nani?
Hivi ndivyo ambavyo matukio mbalimbali yanayoendelea huko nyumbani kwa marehemu Hadija Shaibu almaarufu kama Dida. Mastaa, ndugu, jamaa, marafiki wa karibu wanaendelea kukusanyika kwa ajili ya kuweka mikakati sasa jinsi gani watauaga mwili wa marehemu hapo nyumbani kwa marehemu. Kama unavyoona watu maarufu ikiwemo wasanii pamoja na mastaa mbalimbali endelea kukusanyika hapo nyumbani kwa marehemu kuweka mikakati namna ya kuweza kuaga mwili huo wa Dida Shaibu baada tu ya kuweza kutoka msikitini. Tunafahamu kwamba kwa sasa mwili uliweza kupelekwa msikitini kwa ajili ya kuweza kuswaliwa, na baada ya hapo mwili utarudi nyumbani na watatoa ya mwisho kwa marehemu. Ndugu pamoja na marafiki watauaga mwili huo hapo hapo nyumbani kwa kina Dida maeneo ya Sinza Shekilango hapa katika jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona hapa, watu mastaa mbalimbali wameweza kufikwa na huzuni mzito huu kuondokewa kwa kipenzi chao Dida Shaibu za kufariki siku ya jana mida ya usiku. Taarifa hiyo ambayo iliweza kutangazwa kwamba Dida hatuko naye tena. Kama unavyoona watu ni wengi sana, mamia wameweza kukusanyika hapo nyumbani kwa kina Dida kwa ajili tu ya kuweza kuonyesha upendo mkubwa katika maombolezo haya ya kuondokewa na kipenzi cha watu wengi. Dida alikuwa ni kipenzi cha watu wengi, haswa kwa Juma Lokole, hajiwezi, analia kwelikweli kuweza kuondokewa na rafiki yake huyo ndakindaki kabisa Dida Shaibu kuweza kutotoka dunia. Juma Lokole anamwaga sana machozi hapo msibani. Jambo hili limeweza kuwa zito mno, watu wanashindwa kujizuia, kila mmoja lazima amwage machozi kutokana na huzuni mkubwa ambao umeweza kuikumba tasnia ya habari. Dida Shaibu kuweza kufariki, kifo chake kimekuwa cha ghafla mno, ndio maana mastaa wanashindwa kuamini kama kweli Dida hawako naye tena duniani. Hizi ni posti pamoja na video mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii zikionyesha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapo nyumbani kwa kina Dida. Kama unavyoona hapa, mastaa mbalimbali wanaendelea kumwaga machozi, wanashindwa kujizuia kutokana na jambo hili zito mno. Msiba wa Dida umewagusa watu wengi sana. Mamia ya watu wameweza kukusanyika hapo kwa ajili ya kuweza kutoa heshima ya mwisho katika kumuaga na hatimaye kumpeleka katika makaburi ya Kisutu. Huko ndiko ambako Dida Shaibu atalazwa katika nyumba yake ya milele. Jambo hili kiukweli linahuzunisha sana, kwa sababu Dida alikuwa anapendwa sana na watu. Watu walikuwa wakimkubali sana Dida kutokana na kazi zake za utangazaji, haswa katika kipindi cha Mashamshamu. Watu wameweza kujitokeza mno kuweza kuungana na ndugu na marafiki hapo nyumbani kwa ajili ya kuweza kuaga mwili wa marehemu, na muda si mchache mwili utafika kwa ajili ya kuweza kuagwa hapo nyumbani na ndugu marafiki wa karibu, na baada ya hapo basi watatoa neno kwa ajili ya kuweza kumwombea dua huku anapokwenda, na pia watampeleka rasmi katika makaburi ya Kisutu kwa ajili ya kwenda kumlaza katika nyumba yake ya milele. Jambo hili ni zito mno, kila mtu ambaye yuko hapo anamwaga machozi kwa sababu haamini kile ambacho kimeweza kutokea kwa mtangazaji huyu nguri wa tasnia ya habari Dija Shaibu almaarufu kama Dida. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tunaendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea msibani. Watu hawajiwezi, wanashindwa kujizuia kutokana na maumivu ambayo wameweza Kuyapata kuondokewa kwa mpendwa wao huyo Dida, haswa Juma Lokole. Kiukweli jambo hili limeweza kumfika kwelikweli, analia mno hapo msibani. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.